Dr. John Magufuli leo amewaapisha mawaziri sita aliowateua hivi karibuni kukamilisha idadi ya baraza la mawaziri 35 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mara baada ya viapo hivyo, baadhi ya mawaziri walipozungumza na Azam News wameelezea matumaini walionayo katika kazi waliopewa na pia changamoto za kiutendaji wanazoenda kukabiliana nazo.
Kitu ambacho ninataka niwahakikishie Watanzania, na wewe ukiwa mmoja wao, ndugu yangu mtangazaji, ni kwamba ulinzi wa wanyama, uhifadhi wa misitu yetu, uendelezaji wa utalii utafanywa kwa nguvu kubwa zaidi, utafanywa kwa umakini zaidi, na mimi nataka nikuhakikishie kwamba katika kipindi kifupi Watanzania wataona mabadiliko katika landscape hizo na lakini katika mapato ya serikali.
Na wengine wakiwa na mashaka pia kuhusiana na uteuzi wako, wakisema huyu aliyekuwepo kule atamudu kasi hii.
Unajua, kwanza mimi ndio mtaalam namba 1 wa eneo hili, ndio nilichosomea mimi, lakini pia nina wasiwasi ya wale watu ambao walipata tabu sana na uwepo wangu kwenye wizara hii wakati ule, kwamba ndio wanasukuma hili jambo.
Wamiliki wa shule nao pia wawe na uzalendo, yaani wasichukulie kama hii sasa ni kuanzisha shule ndio kumkomoa mwanafunzi. Tutakaa nao, tutaangalia hali halisi, na tutakapofika mwafaka kukaa na ada elekezi, basi wote kwa pamoja tuifuate. Lakini vile vile nitoe wito wapunguze michango isiyokuwa na sababu. Eti mtu anamwambia mwanafunzi atoe mchango wa jengo, hivi alipataje usajili wa kuwa shule wakati hana jengo? Kwa sababu sharti mojawapo ili iwe shule lazima uwe na majengo. Sasa leo inakuwaje wewe unaomba michango kutoka kwa wazazi ya majengo? Sasa huyu aliyemsajili atueleze kwanza alimpaje usajili wakati kumbe hata mtu hana majengo anasubiri wanafunzi.
Standard gauge mimi nimesikia toka nikiwa bungeni, hiyo nakubali, lakini mimi siamini kama kuna wafanyabiashara ama kuna viongozi. Kila kitu kina muda wake. Naamini sasa muda umefika, na hiyo standard gauge wa Tanzania watarajie kuiona mapema. Ni kitu ambacho lazima tuende, kama kweli tunataka kwenda uchumi wa kati, lazima tuwe na reli ya uhakika, hasa reli ya kuchukua abiria, hasa mikoa mbali na kupeleka kuhudumia mizigo. Unajua Tanzania tuko katika eneo zuri hapa la kibiashara, lakini mizigo ikitoka bandarini bila kuwa na reli ambayo ya uhakika hatutoweza kufanya vizuri. Kwa vile nafikiri hii, naomba tu Watanzania wastahimilivu, na tunaamini katika kipindi hichi cha Mheshimiwa Rais standard gauge itaanza kuonekana.
Tukazanie kukuza uchumi wa taifa ili ule wigo wa kukusanya upanuke. Nilikuwa nawaambia wenzako kwamba kama una kiwanda tu kimoja kikubwa, utambana huyu utambana, ni kama vile sasa unakamua ng'ombe, hata maziwa yenyewe yameisha. Kwa hiyo lazima tufanye jitihada ya kujenga viwanda, ya kukuza uchumi wetu ili ule wigo wa kukusanya upanuke, lakini hizo ni kwa hatua za kati. Lakini kwa sasa, kuanzia sasa, lazima tuzibe mianya yetu ya rushwa yote bila kuogopa mtu. Tutafika.